Hello guys, karibu kwenye channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unafungua channel hii, hakikisha unabonyeza maandishi mekundu chini ya video hii yameandikwa subscribe. Okay, video hii inalenga kukuletea matokeo ya binti huyu ambaye anafahamika kama IPTISUM Suleiman Slim. Ni binti ambaye habari zake zimetrendi sana mtandaoni, unazifahamu. Ni baada ya kubadilishiwa namba ya mtihani wa darasa la saba pamoja na wanafunzi wengine, lakini Baraza la Mitihani la Tanzania lilifuatilia jambo hilo na shule ilifungiwa, lakini pia na hatua zingine za kinidhamu zilichukuliwa kwa wahusika. Sasa matokeo yake yakoje? Matokeo ya darasa la saba 2022, matokeo ya binti huyu yako kama ifuatavyo. Tumefuatilia matokeo haya tukaingia moja kwa moja kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania na moja kwa moja kwenye shule alipomalizia binti huyu ambayo inaitwa Chalinze Modern Islamic Pre and Primary School. Ya kama unavyoona hapo, nahisi nimezoom vizuri, wastani wa A, wastani wa B, unaona kama inavyoonyesha hapo. Lakini binti huyu matokeo yake yako vipi? Sasa tunashuka chini moja kwa moja kwenye jina lake. Kama nilivyokutaarifu hapo mwanzo, jina lake anaitwa IPTISUM Suleiman Slim. Nahisi nikizoom vizuri hapo unaona vizuri. This is the name, this is the girl IPTISUM Suleiman Slim. This is the girl ambaye tunataka tuangalie matokeo yake amepateje. Okay, nahisi nikizoom hapo niki highlight unaona vizuri. Okay, so this one ndo matokeo ya binti huyu akiwa na Kiswahili A, English A, Mathematics B, maarifa ya jamii A, lakini sayansi A, uraia B, pamoja na wastani wa jumla akiwa na wastani wa A. Okay, so this is the results. Haya ni matokeo yake binti huyu ambaye anafahamika kama IPTISUM Suleiman Slim. Nahisi naweza nikazoom vizuri hapo, unaona vizuri. This is the results of this girl. Of this girl like this you see. Okay, haya ndiyo matokeo ya binti huyu akiwa na Kiswahili A, English A, maarifa jamii A, Hisabati B, Science A, uraia B, lakini pia akiwa na jumla ya wastani wa A. Okay, thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel yetu, unaweza ukashare, ukalike. Thank you.